Jina langu ni Profesa Musa Chacha, mkuu wa Chuo cha Ufundi Arusha. Na siku ya leo, ina maana wiki hii nzima ni wiki ambayo tunaita ni wiki ya kuonyesha kile ambacho kimefanyika na wanafunzi wetu pamoja na walimu kwenye eneo la utafiti. Ni wiki nzima ambayo imeanza leo, ambaye hapo tumepata mgeni rasmi katika tukio la kwetu ni kiongozi mkubwa wa shirika UNDP Tanzania, ambao kwa ujumla ni kwamba Chuo cha Ufundi Arusha tuna mashirikiano nao, tulishasaidiana katika maendelezo kuhakikisha kwamba kunakuwa na maendelezo mazuri ya utafiti na talent za wanafunzi wetu. Na kwa jumla kuna vitu vingi ambavyo mmeviona siku ya leo, na ukiangalia hizi ni kwa sababu chuo chetu hiki ni chenyewe ni tofauti na vyuo vingine, ni chuo ambacho kinatafuta suluhisho la changamoto ambalo nakabili jamii. Mpango wa Chuo cha Ufundi Arusha, ingawa sasa hivi mlichokiona ni kile ambacho walikuwa nakifanya kwa miaka miwili iliyopita, lakini mpango mkubwa tulionao ni kwamba sasa utengenezaji wa magari yanayoendeshwa kwa njia ya umeme, hii teknolojia tunashughulika nayo. Ndio maana ukiangalia Chuo cha Ufundi Arusha tumeanzisha kampasi mpya ambayo iko kule wilayani Hai, ambayo yenyewe inashughulikia mambo ya nishati jadidifu, na tayari tumeshaanza kufanya tafiti nyingi za kuhakikisha kwamba sasa vijana wetu hata vifaa wanavyoviunda ambavyo vinatumia nguvu ya kutumia petroli, tunabadilika sasa kutumia nguvu ya jua na njia nyingine ambazo zinatumia mfano hata umeme. Ndio maana ukiona kule Chuo cha Ufundi Arusha kule kampasi ya Kikuletwa tayari tunajenga mtambo wa kufua umeme. Hii yote ni katika kuimarisha mafunzo hayo ambayo yatakuwa yanafanyika sana sana hapa Chuo cha Ufundi Arusha. Lakini kwa ujumla ni kwamba ukiangalia mafunzo tunayotoa sasa hivi, mfano kwa wanafunzi wetu wa tumeshaanza program ya electrical. Ni electrical tunaita kwamba ni program ya kufundisha wanafunzi jinsi ya kutengeneza magari yenye mfumo wa umeme. Na hilo tumeshalianza, na sasa hivi tuna mkakati katika miaka ujao ya kuanza kufanya kazi ya kubadilisha magari ambayo sasa yanatumika Tanzania yanatumia petroli au diesel yaweze kutumia vile vile gasi ambayo inazalishwa kwa wingi katika nchi ya Tanzania.